Naitwa Askofu Mwanamapinduzi. Ni kiongozi wa dini lakini pia ni mwanasiasa. Ni kati ya watu ambao nimekiri muda mrefu kwamba mimi naamini kwenye dini lakini naamini pia kwenye siasa. Kwa kama ni kuchanganya dini na siasa, mimi nimechanganya kweli kweli, na sioni kwamba kuna shida kwenye kuchanganya hapo, kwa sababu hata kwenye kusoma nilisoma pia kuchanganya hivyo hivyo. Nimesoma dini vizuri tu kabisa nikaielewa mpaka chuo kikuu. Nimesoma pia siasa mpaka chuo kikuu kwa level ya masters. Kwa nafahamu mambo ya kisiasa, nafahamu pia mambo ya kidini. Na kuna mahali yanakutana kwa uzuri sana, kwa sababu karibia yote yanahusika kwanza kuleta ustawi wa maisha ya watu na kulinda maisha ya watu na kuiangalia kesho ya maisha ya watu. Ndio maana hata utaratibu tu mwingi wa kiserikali utaona wanachanganya dini na siasa sana. Ukienda bungeni wamejaa wanasiasa, lakini wanaapa kwa kutumia mlengo wao wa kidini. Wanaapa kutumia Qur'an tukufu na Biblia takatifu. Ukienda mahakamani pia, ili wakuamini kwamba utasema ukweli, wanakurudisha kwenye dini yako kwanza, unaambiwa wapi. Lakini pia ukienda Ikulu, kwa maana ya utawala, rais anaapa kama ni Mkristo anaapa kushika Bible, lakini pia anaapa kushika Qur'ani kama ni Muislamu. Na hata ukiangalia leo nchi yetu imekuwa na awamu mbalimbali. Awamu ya kwanza rais wake alikuwa Mkristo, awamu ya pili alikuwa Muislamu, awamu ya tatu alikuwa Mkristo, awamu ya nne alikuwa Muislamu, awamu ya tano alikuwa Mkristo, na hii awamu sasa ya sita ni Muislamu. Natumaini hata awamu inayokuja atakuwa Mkristo, kwa sababu nchi yetu imeamini kwenye mgawanyo wa hizi dini kubwa mbili. Ni nchi isiyokuwa na dini, lakini watu wake moja moja na dini na inaheshimika. Ndio maana ikifika siku ya Pasaka, nchi inatoa likizo kwa watu wake wakasherehekee Pasaka. Au ikifika kama siku ya Idi, nchi inatoa nafasi kwa watu wa Idi kuwa na sikukuu inatambulika kiserikali, watu waende kazini. Au Krismasi au sikukuu zingine za kidini zinaheshimika. Kwa hiyo niseme wazi tu kwamba sisi viongozi wa dini tuna nafasi nzuri sana ya kuongelea mambo pia siasa kiukweli kweli, kuongelea mambo ya siasa kwa sababu yanaweza kuwa ni ya muhimu kwa ustawi wa maisha ya watu tunaoongoza, maana waumini wetu wale wale ndio wanasiasa wale wale. Na hawa ambao ni waumini wetu tumewaruhusu wafanye siasa huku wanakuja kanisani kusali. Tungekuwa tuamini kwenye mambo ya siasa, kila muumini wetu mwanasiasa tungemtenga kanisani tukamtupa kanisani. Kwa hiyo nataka niseme tu wazi kwamba kuna wakati fulani hawa waumini wetu wanapokuwa wanagombana au mambo hayajaenda sawa, wanakuja kwa kiongozi wao wa dini anawashauri. Kama ambavyo wakipata shida au wakapata msiba au wakafa, wanamwita kiongozi wao wa dini aongozee msiba, aongozee mazishi. Au kama wataka kuingia madarakani, wanaita viongozi wa dini wawaombee. Kwa hiyo viongozi wa siasa ni waumini wetu, si wakubwa, ni wadogo wote. Imradi ni kiongozi wa siasa, ni muumini mahali, na kienda kama ni msikitini, hakai kule mbele, anakaa nyuma, anayekaa kule mbele ni kiongozi wake wa dini. Kama ni Mkristo akienda kanisani, hakai kule mbele, anakaa nyuma, kule mbele anakaa kiongozi wa dini, anaongoza hawa wanasiasa hao. Hasa tuseme wanasiasa hawa ni waumini wetu, na wao wanaweza kukaa kwa muda mfupi kwenye madaraka ya namna fulani wakaachia, lakini kiongozi wa dini akiwa kiongozi wa dini anakuwepo pale mpaka ama kufariki ama kustafu kwa baadhi ya madhehebu mengine, ama kufa kabisa, ama wengine usubiri mpaka Yesu arudi tunaanza kuachia nafasi hiyo. Kwa hiyo tusiseme kwamba eti wanasiasa na viongozi wa dini nani mkubwa. Tukubali kwamba viongozi wa dini ni wakubwa kuliko wanasiasa. Tusikubali wanasiasa wawe juu yetu, viongozi wa dini wawe chini kama chawa. Viongozi wa dini wawe juu kuwashauri wanasiasa namna nzuri ya kwenda, ili waumini wetu hawa waendelee kustawi kama wito wetu ambao unataka kuwasaidia wastawi zaidi.
Kwa hiyo sishauri kama mtu ambaye hawa waumini wangu kwamba ni wakubwa zangu, hapana. Nashauri kama kiongozi wa dini kwa shauri waumini wangu ambao ni wadogo namna ya kwenda vizuri kwenye taifa letu. Taifa letu liko katika wakati mgumu sana wa mambo ya siasa. Lakini mwisho wa siku hawa wote, iwe ACT Wazalendo, iwe Chadema, iwe Chauma, iwe CCM, ni waumini wetu. Tunaweza kuwaunganisha pamoja wakasali misa moja au ibada moja bila shida, kwa sababu kanisani au kwenye dini ndio mahali pekee wanaweza kukutana wanasiasa mbalimbali na wakiwa na imani moja wakasali kwa amani na kusikiza mashauri ya viongozi wao kuliko mahali pengine popote. Mfano mzuri ni miaka nafikiri miwili iliyopita au moja iliyopita, kulikuwa na kongamano kubwa la Katoliki kule uwanja wa Taifa. Wale wanasiasa wa Kristo na wenyewe wakaenda kule kama sehemu ya kupata huduma za kiroho, akiwemo Tundu Lissu aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema, lakini Mnyika alikuwa katibu mkuu wa Chadema, lakini Nchimbi, Dr. Nchimbi, balozi huyu aliyekuwa katibu mkuu wa CCM. Walikaa pamoja bila kuangalia itikadi zao za kisiasa, ni kwa sababu wote ni Wakatoliki. Waliitwa mbele pamoja, wakaenda tena kushikana mkono kwa upendo mkubwa, kwa sababu wanaamini kwenye dini moja, na hiyo ndio imewafanya pamoja. Kwa hiyo kama siku hiyo wangeweza kupata ushauri mzuri, yule kiongozi wa dini au padri au askofu aliongoza misa siku hiyo alikuwa na haki ya kuwashauri watu hawa ambaye ni wanaye wa kiroho, ambaye ni wafuasi wake, na wanaamini kwenye dini zaidi kuliko hata kwenye siasa. Wanaamini itikadi kubwa zaidi ya za kiroho kuliko hata itikadi za mambo ya siasa. Ni rahisi kubadilisha chama cha siasa, sio rahisi kubadilisha imani ya kidini. Naliweka sawa hili kwa sababu nataka nitoe ushauri kwa taifa. Kwa hiyo hata mahali tulipofikia hapa, ugomvi kati ya Chadema na CCM, mwenye kuamua kushauri vizuri ni viongozi wa dini watakaoamua kuchukua nafasi yao vizuri na kuona kwamba hawa ni watoto wao wa kiroho wanagombana, na mtu wa katikati pekee asiyependelea mwenye uwezo kusema kweli na kuambia ukweli nini kifanyike ni kiongozi wa dini peke yake, sio wa Chadema aseme ukweli kuhusu CCM na sio CCM aseme ukweli kuhusu Chadema. Nasimama hapa katikati kama kiongozi wa dini kulishauri taifa letu, na ushauri wangu uchukuliwe kama sehemu ya ujenzi wa taifa letu jema lijalo huko mbele, ambalo tukinyamaza kimya laweza kuharibiwa vibaya sana. Watoto wetu wa kisiasa, wafuasi wetu wa kiimani, ndugu zetu katika Bwana, taifa letu limefika mahali ambapo tusiposhauri vizuri kama viongozi wa dini bila hila, laweza kuingia kwenye machafuko makubwa na watu kuumizana kwa sababu ya milengo ya kisiasa kutokubaliana. Leo kuna misemo miwili ambayo imeanza kuwa maarufu sana. Chama kimoja kinasema tunatiki, kingine kinasema no reforms no election. Lakini yote haya wanaongelea uchaguzi wa mwaka huu 2025 Oktoba, uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Hasa kama kuna kundi kubwa nasema hakuna mabadiliko ya katiba, hakuna uchaguzi, lingine nasema tunatiki. Tukiendelea kusubiri mwisho wa mabishano haya ikafika Oktoba, tunaweza kukosa muda mzuri wa kusahihisha au kurekebisha au kushauri na kulinda taifa letu na kuwaonya wanasiasa wasitumike kuharibu nchi yetu kwa kutaka madaraka.
Hata baada ya wao, nchi inatakiwa endelee kuwepo na watu waendelee kuwa na amani, watu waendelee kusali. Tukiruhusu mambo yaendelee, watu wakaumizana, watu wakauana, sisi viongozi wa dini tutakuwa na wajibu mkubwa kwenda kuendesha mazishi ya watu waliouawa kwenye mazingira ya kubishana huku huku, na sisi tukanyamaza kimya. Halafu twende kwenye misiba watu waliouawa tuseme eti Bwana alitoa na Bwana alitwaa. Mimi Askofu Mwanamapinduzi sitasubiri kusema hivyo. Nashauri mapema. Nashauri jambo la kwanza, kilio cha muda mrefu ni uchaguzi wa haki na uhuru. Mtu mwenye akili timamu aliyeshuhudia uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi wa mwaka 2019 serikali za mtaa, uchaguzi wa mwaka 2024 ulivyofanyika, watu wengi waliumia, watu wengi walitekwa, watu wengi waliuawa. Hautasubiri kushuhudia hayo yaliyotokea miaka ya uchaguzi uliopita, hizo zote hizo tutashuhudia tena Oktoba. Mazingira ya uchaguzi imekuwa ni kama uwanja wa vita, si tena kidemokrasia kwamba nani anapendwa wananchi wamchague. Mimi nataka kushauri, ni muhimu tuvikutanishe vyama hasimu, vyama vikubwa, tuvikalishe chini kama viongozi wa dini. Huyu aeleze anayodai, huyu naye aseme anayokataa na kudai, halafu si kama viongozi wa dini tuwaambie piteni njia hii, na tushauri kiukweli bila upendeleo. Mimi ningeweza kusema kwa kuwa issue ya reforms ni ahadi ya rais wa awamu ya sita kwenye 4R zake, lakini Chadema na vyama vingine vya siasa wamedai reforms. Tuliongea lugha moja, tunakosana wapi? Kwani tusifanye reforms? Kama rais wa nchi anaamini kwenye 4R, anaamini reforms, na hawa wanadai reforms, na bunge bado lipo na uhai wake bado lenye uwezo kufanya reforms, tunakwama wapi kama taifa? Tunasubiri nini? Nani anayezuia reforms? Nani anayezuia hizi reforms? Nani anazuia? Ajitokee tumuone. Reforms ambazo zimedaiwa miaka mingi tangu mwaka 92 kwenye tume ya Jaji Nyalali, kwenye tume ya Jaji Bomani, kwenye tume ya Jaji Kisanga, kwenye tume ya Jaji Warioba, wamedai reforms ili kuweka mazingira sawa kwa vyama vyote vya siasa kuingia kwenye uchaguzi ulio na uhuru na wa haki, ili wananchi wapewe haki yao ya kuchagua anayemtaka kutoka chama chochote na mtu yeyote ambaye wanaona nafaa kuwatumikia. Uhuru huu wa kutoka chama chochote na mtu yeyote unaweza kuwa hafifu au kafifia kwa sababu ya sheria ambazo zinapendelea chama kimoja na huku kuvinyima haki vyama vingine kuchaguliwa sawasawa chama kingine ambacho kiko madarakani. Mimi nashauri kabla ya Oktoba tufanye reforms. Reforms ambazo hazitapendelea CCM wala hazitapendelea Chadema, lakini ziwapendelee wapiga kura, wapewe uhuru wao mkubwa wa kuchagua yeyote yule ambaye wameridhika na sera zake, wameridhika na chama chake, wameridhika na utendaji wake wa kazi. Tunaogopa kufanya reforms kwa nini? Hizi reforms sio za kupendelea chama fulani, ziwapendelee wananchi wenyewe. Wapewe uhuru wa kuchagua, wamchague nani kwa sheria ambazo zinawalinda wapiga kura hawa, wapewe uhuru wa kulinda kura zao Wapewe uhuru wa kupiga kura bila kuzingira mapolisi ambao hawana kazi ya kufanya kwenye vituo hivyo na kwenye zoezi zima la kiraia ambalo sio zoezi la fujo. Kura ni siri. Fujo inatokea wapi? Unafika kituoni, unapewa karatasi moja, unaingia kwenye kachumba kasiri, unamtiki, unamweza, unapeleka kwenye sanduku la kupigia kura. Mawakala wamo ndani ya kituo wanahesabu kura. Huyu kiongozi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi anahesabu kuwa na mawakala wale, kuna karatasi za kusaini, au unaona matokeo yameshinda, wanatoka pale nje wanatangaza. Na wananchi kama wamemchagua mtu fulani, wanategemea watampata mtu huyo. Fujo itatokea wapi mpaka mapolisi wapewe haki ya kuingia hapa ndani ya vituo ambao wameshutumiwa miaka mingi kwamba wanaingia na maboksi, wanaingia na mabegi ya kula feki. Wameshutumiwa muda mrefu kwamba mahali ambapo pengine mtu ameshinda ambao wengine hawamtaki, wanaenda kuchukua masanduku ya kula na kuyakimbiza na kuwanyima haki watu hawa. Sheria sasa hivi inasema kwamba hizi kula hizo naruhusiwa kuhamia vituo zilikopigiwa zipelekwe mahali popote pale. Kwa mtu mwenye akili timamu anaweza kujua huu ni mtego mkubwa, kwamba rahisi kuhamisha kituo A kwenda kuhesabia kituo cha polisi au kituo B, ambapo hao mawakala na waliopiga kula wananyimwa haki ya kujua ukweli huo. Mnataka kuficha nini? Niombe tena, wanasiasa sio wakubwa kuliko viongozi wa dini. Tuna haki ya kuwashauri na kuwaonya. Jitahidini kwa kadri mwezavyo, kaeni chini kabla ya Oktoba, mkae chini ya viongozi wa dini wasio na upendeleo, wawashauri namna ya kwenda kwenye uchaguzi vizuri. Kwa yale mambo ambayo mtakubaliana, myapeleke bungeni, yakapitishwe, yaingie kwenye mchakato wa uchaguzi, vyama vyote vishiriki uchaguzi, wananchi waachwe huru kuchagua yule kiongozi ambaye wanamtaka kwa mujibu wa katiba, kwamba mamlaka zote zinatokea kwa wananchi. Asala kuna sitofahamu. Huyu anasema no reforms, wanasema natiki, na mchakato kunaendelea. Nimesikia tu leo kwamba mchakato ule wa kuchagua wabunge umeahirishwa ndani ya Chama cha Mapinduzi hadi hapo baadaye. Naliona jambo hili la busara na hekima, nadhani muhimu kutafakari kwa upya na kwa undani zaidi ili kufikia mwafaka. Na mimi niseme wazi, tukiyapeleka mambo kuweka mbele Mungu na kuweka utu mbele, tunaweza kulisaidia taifa hili likaendelea kuwa kisiwa cha amani na kuwa taifa linalofaa kwa maisha na maendeleo ya baadaye ya watoto wetu. Tusikubali viongozi wa binafsi na wenye uchu wa madaraka wataka kuingia madarakani kwa damu za watu kuendelea mbele, hata kama ni kinyume cha sheria na taratibu za kawaida, alafu tukuacha. Tukemee kwa uwazi na kwa ukweli. Huo ndio wito tuliopewa na Mungu. Isaya 58 mstari wa kwanza, pigeni kelele msiache, waambieni watu makosa yao, iambie nyumba ya Israeli dhambi zake. Mimi nitoe wito, tukae chini, tufanye reforms. Hata kama tutachelewa kufanya uchaguzi zaidi ya Oktoba, tusogeze hata mbele, lakini tuwape haki wananchi waumini wetu kuchagua viongozi wanaoheshimu katiba, wanaoheshimu mamlaka za wananchi wenyewe, walio tayari kuwatumikia wananchi hao, kwa wananchi wamewachagua wenyewe, na wana haki ya kuwajibisha baadaye wasipofanya vizuri. Wito wangu huo uchukuliwe kwa uzito, kwa sababu unaweza kusaidia taifa letu tukafika mahali ambapo tukaishi pamoja, jamii moja, tukapendana pamoja bila kubaguana kwenye mambo ya vyama wala itikadi za kidini. Mkiendelea kwa namna hii, itafika mahali CCM hawatawazika Chadema, Chadema hawatawazika CCM. Watabaguana paka kwenye nyumba. Wakianza kuangalia nyumba fulani ni ya CCM, nyumba fulani ni ya Chadema, Wanaumia ni wananchi wa kule vijijini kule ambao ni wadogo. Huko nyinyi wakubwa huko mnaweza kuweka mageti yenu, usihitaji msaada wa jirani. Kule vijijini watu wanaazimana mpaka viatu, mpaka mafuta, mpaka chanuo, mpaka sindano, mpaka chumvi. Wanaazimana mpaka kinu cha kutwangia kisamvu. Wakianza kubagua itakuwaje? Wanashiriki pamoja kwa shughuli mbalimbali za kijamii kama harusi, shughuli za maziko. Wakianza kubaguana kwa sababu ya haya mambo ya vyama, taifa hilo lipeleka pabaya. Tuache ubaguzi. Siasa zikipita watu waishi pamoja kwa jamii walivyozoea miaka mingi. Lakini ukandamizaji unaendelea sasa hivi mambo ya siasa haya na ubaguzi huu hauwezi kupeleka taifa vizuri. Leo tunafahamu Tundu Lissu ni mtiania wa urais kupitia chama cha Chadema, aliandika barua. Kwa tunafahamu wazi kwamba ni mgombea kati ya waliotia nia Chadema kugombea urais mwaka 2025 kwa barua ambayo imepelekwa kwa katibu mkuu. Lakini pia tunafahamu Mama Samia ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa mjibu walivyopitisha wao. Sijajua walifuata utaratibu au hawajafuata utaratibu, lakini ndiyo anamtangaza kwamba atagombea pamoja na makamu wake Mheshimiwa Nchimbi. Sasa inakuwaje leo mwenyekiti wa Chadema anayegombea urais na mwenyekiti wa CCM anayegombea urais, huyu amemweka ndani mwenzake, halafu anaendelea mbele? Itajenga chuki kiasi gani huko mbele ya safari? Yanaweza kuwepo mambo mengi ya kisheria, mambo mengi ya utaratibu wa kawaida, lakini kwa hisia za haraka za watu na zilivyo kubwa, ni kwamba tu huyu mwenyekiti mmoja amemwogopa mwenzake, hata kuingia kwenye uchaguzi bila mwenzake kuwa huru. Umemfunga mwenzako mikono, halafu nasema tupigane. Ukimuumiza, watu akija wakuta amefungwa na ameumia, utaonekana umemwonea. Hata useme kama nimeshinda, ushindi wako hautakuwa ni ushindi halali. Kama kuna mambo ya kisheria ameyakosea, yaamuliwe haraka, lakini mwisho wa siku tujue kuna uchaguzi mbele. Uchaguzi ule ni wa muhimu sana kuleta amani kwa taifa letu. Huyu ana wafuasi wake wanahisia kwamba anaonewa, na huyu mgombea upande wa pili hata kuingia kwenye kugombea akiwa mwenzake akiwa jela. Mimi niombe, mambo haya tunaweza kuyasema kiukweli kama viongozi wa dini, tusipoamua kuwa machawa, tusipoogopa, tusipoamua kuwa bendera fata upepo. Ukweli wa moyoni usemwe. Tunahitaji kuwalinda waumini wetu na wafuasi wetu kwa wivu mkubwa, kwa maana siku ya mwisho tutatoa hesabu kwa Mwenyezi Mungu, sio wanasiasa. Kwa niombe tukae chini mapema iwezekanavyo, mambo ambayo yako mbele yetu kitaifa tuyatatue kwa pamoja, bila hila, bila ubaguzi wa mambo ya kisiasa. Na kama tuna mashaka si wenyewe kwa tukikaa chini hatuwezi kukubaliana, tuwape nafasi viongozi wa dini wawe kama vilanja, watuonyeshe njia, tutoke salama kama ambavyo wametuongoza makanisani, misikitini, hatujawahi kugombana. Mungu awabariki sana na watakia reforms njema. Asanteni.